Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Basi tuna kichwa kinachosema ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Marko sura ya 9 na mstari wa 50
Marko 9 mstari wa 50, nitasoma kwa jina la Yesu. Chumvi ni njema, lakini chumvi mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae na amani ninyi kwa ninyi. Amen.
na Mathayo 5:13.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wake wa 13, nasoma kwa jina la Yesu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ehe. Ndiyo. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ndani ya Agano la Kale chumvi ilitumika katika kuwatawaza wafalme.
Yes. Amen.
Daudi alipata ufalme kwa agano la chumvi.
Amina.
Ndani ya Agano la Kale chumvi ilitumika kuharibu maadui, na ndiyo iliyomsababisha mke wa Lutu kugeuka kuwa nguzo ya chumvi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ndani ya Agano la Kale chumvi ilitumika kama utakaso.
Yes. Amen.
Ilitakasa sadaka zote ziweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Katika Agano Jipya chumvi ilitafsiriwa kama kiungo, chachu.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ndani ya chakula chumvi ni kiungo inayoungamanisha vyakula vya kila aina kuwa na ladha moja.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na Agano Jipya Yesu akatuambia, akawafanya ibada ya chumvi na kugeuza unabii ya kwamba kuanzia sasa ninyi ndio mtakao kuwa chumvi ya ulimwengu,
Yes. Amen. Amen.
ya kwamba mtageuka kuwa kiungo kumuunganisha Mungu na wanadamu, au kuunganisha wanadamu na wanadamu kwa mambo mema.
Amina. Amen. Amina.
Ladha ya chumvi ikishaanza ndani yenu itakolea na watu wengine na wengine na wengine na wengine wawafanane na ninyi.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Chumvi hii ni nini?
Yes.
Amri za Mungu.
Amen.
Fatana na kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 26 na mstari wa 16.
Mambo ya Walawi sura ya 26 na mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mimi nami nitawatenda jambo hili.
Lawi 26:16. So.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho.
Ndiyo.
Nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26.
Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26, itasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio yako usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Ndiyo.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niwatiayo wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Ndiyo. Sema amina ya radi.
Amen.
Amri za Mungu ndiyo chumvi katika maisha yetu, ambapo maandiko yanatueleza Mungu alimwambia Musa, kama mtazishika amri zangu na kufata sheria zangu na kufanya yaliyoelekea machoni pangu, magonjwa yote niliyowapiga nayo wa Misri sintayatia ndani yenu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amina. Yote. Yes. Amen.
Mwezi wa 10 nambari 10 ni amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na shetani kati ya mambo anayoyafanya ni kupigana na watu wasishike amri za Mungu.
Yes. Amen.
Matatizo tulionayo magonjwa ni kwa sababu ya kutokuzishika amri za Mungu.
Ndio. Amen.
Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12.
Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo mahali palipo na subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
wale wanaozishika amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Imani ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Mambo mawili tu, kushika amri za Mungu na imani ya nani?
Yes. Amen. Ya Yesu.
Ya Yesu. Kiwango chako cha imani kwa Yesu.
Amen. Yes.
Yesu ni Alfa na Omega.
Amen.
Kati ya zile amri 10, amri ya kwanza ni kumwabudu Mungu mmoja,
Yes. Amina. Yes.
na ya kwamba usilitaje bure jina lake.
Amen.
Usiabudu sanamu, usiabudu miungu yoyote wala vitu vyovyote mfano wa Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yes. Amen. Amina.
Yesu anawaambia wanafunzi, msidhani nimekuja kuitengua Torati, nimekuja kuikamilisha.
Amina. Amen.
Torati ni amri 10 au sheria za Mungu.
Amen. Amen.
Mathayo sura ya 5 na mstari wa 11, tusome pale.
Mathayo sura ya 5 na mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Ndiyo.
Mstari wa 12. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Ndiyo. Manabii hata wote wa zamani kabla yenu nao waliudhiwa,
Ndiyo,
walichukizwa, walitukanwa, walizalilishwa, waliaibishwa, waliteswa, walisemewa mabaya.
vivyo hivyo. Ndiyo, ni kweli. Ndiyo.
Lakini kwenu ninyi, heri kwenu ninyi ambapo mtapitia mambo kama haya, kwa sababu manabii wa zamani nao walikutana na watu wagumu kama hawa.
Amen. Amen.
Endelea.
Mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia.
Ninyi ndio chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika,
Chumvi ikiharibika,
itatiwa nini hata ikolee?
tutaifanyaje tena iweze kukolea? Geukia jirani, mwambie usiharibike.
Yes. Usiharibike.
Geukie mwambie usikubali kuharibiwa.
Usikubali kuharibiwa.
Sisi sote tunafahamu ya kwamba shetani ndiye muharibifu nambari moja.
Amen. Amen. Yes.
Yesu anasema mwizi haji ili avunje na kuiba na kuua na kuharibu.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Shetani ni mharibifu.
Ndio.
Mahali popote ukiona vitu vinaharibika, ujue ni shetani kashaingia.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kwenye jeshi ana kikosi maalum cha kuharibu.
Yes. Amen.
Anaweza akaharibu tabia njema.
Amen.
Watu walikuwa na nia njema, akaipindua nia yao.
Ndio.
Walikuwa na tabia njema, akaharibu nia yao, akaharibu tabia zao.
Hey. Yes.
Unaona mtu alikuwa na mwelekeo, mwisho wa siku anabadilikia ukubwani, anabadilikia mwishoni.
Ndio. Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hebu sema Yesu, naomba nisaidie.
Yesu, naomba unisaidie.
Mharibifu huyu asije akaniharibu.
Mharibifu huyu asije akaniharibu.
Sikiliza vizuri sana.
Amen.
Paulo anasema ninyi mnaojifanya kwamba mmesimama, muangalie sana msije mkaanguka.
Yes. Amina.
Kati ya watu ambao shetani anawawini mapema ni wale wanaojiaminisha kwamba wamesimama.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Anawawini mapema asubuhi sana.
Amen. Yes.
Usicheze kusimama hapa na kupigiwa makofi na hawa watu.
Asante Baba kwa neno. Yes.
Humu ndani robo tatu ni wachawi.
Amen.
Wana mapepo, wana mizimu, wana majini.
Yes. Amen. Amina.
Wako humu.
Yes.
Ukipigiwa makofi utafikiri ni watu wanakupigia makofi.
Hey.
Hebu ita Yesu uone atakapoanza kugarambuka kwenye kiti, na wewe unajiuliza, hivi mwenzangu, nilifikiri niko na binadamu, kumbe madudu tu nimekaa nayo hapa pembeni.
Ehe. Eh.
Wote wanapiga makofi.
Yes, yes.
Unajiona wewe ni mhubiri wa kimataifa.
Asante Baba kwa neno.
Unajiona wewe ndiwe wewe, hakuna tena mwingine.
Yes.
Unaanza kudharau na wengine, unaona takataka.
Yes.
Shetani anaitwa Lucifer, baba wa sifa.
Amen. Amina. Yes.
Yuda Iskariot anaitwa nani?
Amen.
Sifa.
Yes. Yes.
Tafsiri ya Yuda ni sifa.
Amen. Amina.
Mtu yoyote anayependa sifa,
Yes.
kuanguka kwake ni kidogo sana.
Amen.
Unapofanya jambo lolote, Mungu akakupa kibali likapenya, rudi kwake magotini, kanyenyekee.
Amen. Amen. Amina.
Mwambie utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako.
Yesu peke yako Bwana.
Umenitumia kwa nafasi hii, nipe tena nafasi nyingine ambayo nifanye bora kuliko leo.
Ndiyo Bwana. Amen.
Kwa sababu wewe ni chombo, unaweza ukatumika leo na shetani akakutumia kesho.
Kabisa kabisa kabisa.
Hey, bakuli alichagui kuweka sumu au chakula.
Yes. Hapana.
Chochote kinachowekwa kinafanya nini? Kinatosha, kinakaa.
Chochote. Yes.
Yesu anasema shetani ameruhusiwa kuwajaribu apate kuwapepeta kama mtu anavyopepeta ngano.
Amen. Yes.
Lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipungue. Ukinirudia, watie moyo na wengine, wasaidie watu wengine.
Yes. Amen. Yes.
Shetani anaruhusa kukupepeta kama mtu anavyopepeta ngano kwenye ungo au mchele.
Amen. Amina. Yes.
Kibali hicho anacho.
Amen.
Kwa hiyo maandiko yanasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
Amen. Amina.
Kwa sababu kila ajikwezaye atashushwa, mwenye kujishusha ndiye atafanya nini?
Amen. Yoyote. Yes. Ndio.
Atainuliwa.
Amen.
Mungu akupe neema ya kujishusha.
Amen.
Uwe Cheo.
Ndio.
Nimekuombea umepata cheo.
Amen.
Nimekuombea umepata pesa.
Amina.
Umepona, umepata haki yako.
Amen. Yes.
Jishushe.
Amina.
Umepewa nafasi yoyote ukaperform vizuri, rudi magotini haraka sana.
Ndio. Yes.
Kwa sababu kati ya vitu vya kwanza ambavyo wachawi watakavyo kukufanyia ni kukupandisha mabega.
Amen. Yes.
Alafu sasa wanakutengenezea watu wa kukudharau.
Amen.
Pale ndo ugomvi unakoanza. Yaani mimi naheshimika, nahubiri, nafanya vitu vikubwa, ninyi mnanidharau.
Yes.
Ninyi mnaovaa tu kanda mbili.
Yes.
Watu bure, mnajua kuhubiri ninyi?
Yes.
Mnajua kuombea watu ninyi? Mnajua kuimba kama mimi ninyi?
Yes.
Mnanidharau. Nisikilize.
Amen.
Kati ya mtihani utakaokutana nao wa kwanza kwenye maisha ya wokovu ni kudharauliwa.
Amen. Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na presha kwa muda wa miaka 3.
Pressure. Ehe.
Nikatumia ya kupanda. Nikatumia dawa za hospitali lakini presha iko pale pale. Nikarudi tena hospitalini wakanicheki na moyo. Wakaniambia moyo wangu damu haizunguki vizuri. Kwa hiyo
Kwa moyo manake ni kwamba usukumi damu vizuri.
Usukumi damu vizuri. Kwa hiyo dawa nitakazopewa niwe natumia kila siku. Siku nikiacha tu naweza kufa usingizini.
Basi kwamba nilipofikia sasa. Na manake utumia dawa maisha yako yote.
Maisha yangu yote. Basi nikaanza kutumia dawa. Wiki ya kwanza ikapita. Ile wiki ya pili inaanza, nikasikiliza, nikanafungua kwenye redio naangalia stesheni, nafuatia stesheni kwenye redio.
Nikapata sasa kwa ni
Nikapata kuwa ni Musa. Nikaisikiliza siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu ikanivutia, nikawa naendelea kusikiliza.
Baada sasa kuendelea kusikiliza.
Nikapata na maelekezo ya hapa Ngomeni. Nikapaelewa, nikafika hapa. Nilipofika hapa siku ya kwanza tu, mimi roho yangu ikanituma nichukue stika ile ya ndani.
Ndio.
Nikaona dada anapita hapa ana stika.
Kwa sasa umechukua.
Nikachukua stika.
Baada ya kuchukua.
Baada ya kuchukua stika nikaenda nayo nyumbani. Nikanyanyua godoro, nikaweka upande anapolala mume wangu kichwani kwake.
Sawa.
Basi nikaomba, nikalala. Hapo hapo kitanda hicho hicho ninacholalia nilikuwa siwezi kulala upande wa kichwa. Nilikuwa nikilala upande wa kichwa naumwa, lazima niamke usiku nitafute dawa yoyote niimeze.
Baada sasa ya kuweka stika
Baada ya kuweka stika upande ule, mimi sikulala upande ule, nikalala upande wa chini. Basi nikawa nimeomba usiku mida ya saa 9 usiku, nikamuona mtesi wangu ananiaga.
Anakuaga.
Anaondoka.
Anaondoka.
Kuanzia hapo nimepona kabisa.
Imetoweka.
Kabisa.
Mzima.
Kabisa.
Wewe nyanyua mikono yako juu. Hebu.
Kanisa. Kwa majina naitwa Raima Omari Chamshama na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Wa kwanza, mimi nimesumbuliwa na roho ya kifafa, kuanguka kifafa kwa miaka 15.
miaka 15 unadondoka kifafa.
Nimezunguka hospitali zote. Nimepimwa hadi kichwa, nimeambiwa kichwa changu kiko sawa.
Lakini ukawa unadondoka kifafa.
Lakini nilikuwa nadondoka usingizini. Sijawahi kudondoka nikiwa hivi.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, dada yangu Asnati alisikia kwenye redio, tukafika hapa. Nashukuru Mungu, hiyo roho sasa ikawa inanijia hapa kanisani nikiwa hivi mzima.
Baada sasa ya maombi kuendelea,
Baada ya maombi kuendelea, siku ya Jumapili niliunganisha ibada. Nashukuru Bwana Yesu aliniona, baba akaniita
We dada uliyevaa nguo za kijani, njoo. Kuna roho ya mauti inakufuata, naona wanakuvuta kwenye shimo la kifo.
Yes. Yes.
Yesu, Yesu tusaidie.
akaniambia kwamba nina muhuri wa kifo.
Ndio wewe ambao ulikuwa umevaa nguo za kijani.
Ndo mimi.
Hebu mtukuze tena Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Baada ya hapo,
Baada ya hapo baba alinifungua, nilikohoa sana
Na kuanzia hapo sasa
nilivyokohoa sana mpaka nyumbani nilitapika kitovu.
ukawa umetapika kitovu.
Kitovu.
Hebu tukione. Ongeza tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ungenyanyuka tu kwenye kiti chako kamrudisha Yesu utukufu kwa makofi. Hebu chapa tena makofi na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito na yenye ujazo kabisa. Kwa baada tu ya maombi hapa ndio ukaanza kukohoa.
Kukohoa, nilikohoa sana.
Mpaka unafika nyumbani ndio ukawa umetapika kitovu.
Mpaka nimekitapika hiki kitovu. Nashukuru Mungu kwa kweli
Na kuanzia hapo umefunguliwa.
nimefunguliwa.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Majaliwa Felix Meshak na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza najishuhudia mwenyewe, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo pamoja na kiuno, lakini kupitia madhabahu hii nimepona kabisa.
Mgongo umepona, kiuno kimepona.
Mgongo umepona, kiuno kimepona.
Makofi mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili nataka nimshuhudie mke wangu hapa. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la figo.
Figo.
Figo la mkono wa kushoto lilikuwa limefeli
Figo ya mkono wa kushoto imefeli.
kabisa, na tulipofika Bugando wakadai kwamba waliondoe figo, wakaliondoa, wakaitoa kabisa.
Wakaitoa. Na ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni baada ya miaka 6.
Miaka 6.
Yaani waliondoa figo ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu, mwezi wa 4.
Kwa tatizo la figo limemtesa miaka 6.
Miaka 6.
Kwa mwaka huu ikabidi waitoe.
Kabidi mwaka huu autoe, na akafikia hata hatua ya kufungwa hata uzazi. Lakini tulifika mahali hapa walivyoondoa figo, lakini haikueleweka kabisa. Mkono na mguu kama paralyze kabisa.
Akapata stroke.
Tatizo hilo likawa hospitali kote hakuna suluhisho yoyote.
Sawa.
Lakini tulifika mahali hapa, mke wangu alikuwa ni mtu wa kudondoka kila mara, halikuwa hali chakula cha aina yoyote tena, wala maji yalikuwa yapiti kwenye koo yake tena.
Hata maji yalikuwa yapiti.
Ndio maana mnaona anakonda kweli, ameisha. Lakini alipofika mahali hapa, hapo kwa kuhani Musa, ngomeni mwa Yesu, hapa,
Ndio. Hapa. Nini kimetokea? Ngoja ngoja kwanza tumalizie. Tikisa jirani mwambie kata simu turudi site. Baada sasa kufika hapa na maombi ya kuhani.
baada ya kufika hapa na mambo ya kuhani, mtu ambaye alikuwa hatoki ndani, mara niliona hapa alipigwa mara mbili chini, ile tu tukavuka mto wa moto.
Ndio.
Mke wangu ule mguu na ule mkono akawa ni mzima, na muona mahali hapa imetoweka kabisa, amenya.
Imetoweka. Amenyanyuka. Na wewe nyanyuka sasa kwenye kiti. Hebu chapa chapa chapa.
Kwa hiyo kutokea pale sasa amepona kabisa.
Yaani mke wangu amepona. Yaani huyu hata ukipa Biblia asingeweza hata kuishika.
Alikuwa hawezi.
Yaani alikuwa hawezi kubeba chochote kile.
Kwa
Jina naitwa Adija Selemani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Napenda kumshuhudia mwanangu huyu alizaliwa na ulemavu.
Alizaliwa na ulemavu wa viungo.
Wa viungo, mikono alipinda hivi na miguu alipindia nyuma.
Miguu ilirudi kwa nyuma. Alafu na mikono ikarudi kwa nyuma.
Kwa mbele hivi.
Kwa ikawa imepinda. Kwa muda gani amekuwa na tatizo?
Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4.
Miguu haifanyi kazi kabisa.
Haifanyi kazi kabisa.
Wala mikono.
Wala mikono. Nikautembea kwa waganga ama hospitali nikashindwa.
Ndio.
Wakaniambia nenda, maana mimi natoka Mtwara.
Ndio.
Wakaniambia nenda hospitali, dawa inaitwa CCBRT. Nikatoka, mama yangu akasema mimi kuna redio fulani nasikiliza. Sasa kabla hujaenda hospitali nenda huko kwanza kwenye maombi.
Kwa kuwa ni Musa sasa.
Kwa Musa. Na kweli nikaja hapa.
Ndio.
Nilikuja mwezi wa 4. Nikafuatilia maombi, nikachukua vitu vya kiroho pale nikavitumia.
Vifaa vya kiroho
Sasa kwa kuwa nilikuja tu muda mfupi nikarudi nyumbani.
Sawa.
Yani kipindi hiko ilikuwa kama ukimbeba hivi miguu inavunjika.
Yaani inakuwa kama
yani inavunjika kabisa. Ukienda hospitali X-ray, yani mguu umevunjika, wanavalisha kopa.
Yaani ukimbeba tu mguu unavunjika.
Yani kama nilivyombeba hivi, nikimfungua tu basi mguu tayari umeshavunjika. Yaani mwezi Umevunjika kabisa.
Ukipeleka hospitali unakuta umevunjika.
Mwezi mmoja ulikuwa unavunjika mara 4. Yaani unavunjika huu mara ya kwanza, ukishapona huu unarudishia huu hivyo hivyo mara 4 kwa mwezi.
Unaenda kumweka mpira kwa ajili ya kuunga mguu. Ukiunga tena unavunjika mwingine.
Unavunjika mwingine. Akawa tu anabadilisha, na usiku analia sana, yani hatulali mchana wala usiku. Nilipokuja kwenye
Na hilo tatizo limtesa ndani ya mwaka mzima.
Mwaka mmoja na miezi 4.
Mlemavu kabisa.
Mlemavu akae afanyaje? Nilipokuja hapa baada ya kutoka, yani katika msongamano kwenye magari simekuwa foleni. Basi baada ya kutoka hapa kwenye maombi kumbeba nikimshusha alikuwa avunjiki tena mguu.
Hilo tatizo likatoka.
Hilo tatizo limetoka.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.